Mtazamaji wa Jel TV, tumetembelea katika banda la Chuo cha Kodi katika maonyesho haya ya 17 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yanayofanyika hapa Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Na hapa niko na afisa uhusiano, yeye anahusiana na chuo hiki cha kodi, kwa maana chuo hiki kina usimamizi, kiko chini ya TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, na yeye atatutambulisha majina yake, lakini atatuambia chuo cha kodi hasa kimekuja na programu gani katika maonyesho haya ya TCU. Habari yako?
Salama.
Tungependa kwanza kufahamu majina yako.
Mimi naitwa Oliver Njunwa, ni afisa mkuu wa mawasiliano Mamlaka ya Mapato Tanzania katika kituo cha Chuo cha Kodi.
Chuo cha kodi kiko katika maonyesho haya ya 17 ya TCU. Tungependa kufahamu programu ambazo mmekuja nazo, na je, udahili umekuwa ukifanyika hapa hapa na mpaka sasa labda kuna watu unahisi kwamba wanakuja kwa ajili ya kudahiliwa hapa?
Nashukuru, labda nitoe tu niseme kwamba Chuo cha Kodi ni chuo ambacho kiko chini ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Make mtazamaji anaweza akawa anataka kujua uhusiano wa Chuo cha Kodi na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo Chuo cha Kodi ni chuo ambacho kiko chini ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambacho wajibu wake mkubwa ni kutoa mafunzo kwa watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Lakini mbali na watumishi, tunatoa mafunzo kwa wanafunzi wengine ambao wamemaliza kidato cha 4 na kidato cha 6. Na tupo katika haya maonyesho, tuna program mbalimbali ambazo tunazozitoa, na program zetu nyingi karibu zote zinahusiana na forodha na kodi. Ndizo program hasa tunazozitoa. Na hapa programu ambazo tunazitangaza sana sana, tunatoa Certificate of Customs and Tax Management. Ina maana astashahada ya usimamizi wa forodha na kodi. Hii ni kwa wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 4. Vile vile tuna kozi ambayo inaitwa Diploma in Customs and Tax Management. Yaani stashahada ya usimamizi wa forodha na kodi. Na hii ni kwa wale ambao wamemaliza kidato cha 6. Vile vile tunayo program nyingine ambayo ni shahada ya usimamizi wa forodha na kodi, ina maana Bachelor Degree in Customs and Tax Management, na hii hasa hasa ni kwa wale ambao wamemaliza kidato cha 6. Vile vile tuna Postgraduate Diploma in Taxation. Hii ni kwa wale ambao wameshakuwa na degree, na hii tunatoa kwa masomo ya asubuhi na jioni. Kwa hiyo wale ambao wako makazini, hii programu inawafaa kwa sababu tuna masomo ya asubuhi na jioni. Tukija basi kwenye sifa za hizi course. Kwa certificate ni kwa wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 4, lakini au amefaulu masomo angalau 4. Na kati ya hayo 4 iwepo English na Mathematics. Hapo kweli unakuwa na sifa ya kujiunga na certificate. Kwa diploma, awe amemaliza kidato cha 6, awe angalau na principal moja, ndo anaweza kujiunga na diploma katika yale masomo matatu. Na ni kwa wale ambao wamesoma masomo ya sayansi na biashara. Kwa degree, awe amemaliza kidato cha 6, katika ile combination awe amefaulu masomo angalau mawili. Na ni kwa wale ambao wa mchepuo wa sayansi au biashara. Kwa wale wenzetu wa arts, kama anapenda kujiunga na amefaulu vizuri kidato cha 6, yeye hataenda moja kwa moja kwenye degree kwa sababu ya hana background ya nzuri ya hesabu. Kwa hiyo itabidi aanze na diploma. Lakini vile vile itabidi tuangalie hesabu alifaulu namna gani. Kwa hiyo sasa anaweza naye akaendelea na kujiunga na hiki chuo.
Labda kwa udahili sasa, tuende kwa upande wanaohitaji kudahiliwa. Udahili akija katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja anaupata hapa hapa au anasubiri mpaka afike chuoni?
Hapana, ndio maana tuko hapa, tumewasogezea hii huduma karibu. Akija hapa tunamfanyia udahili kwa sababu udahili ni online, hata akiwa na simu tu tunaweza kumsaidia akafanya udahili, lakini vile vile tunaweza tukamuelekeza akafanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni yeye kuchagua tumfanyie hapa hapa au afanye udahili. Au kwa wale ambao wamefanya udahili, labda anataka kuthibitisha kama maombi yake yamepokelewa, anaweza akaja hapa tukaangalia kama maombi yake yamepokelewa au kuna shida gani, basi tunamshauri. Sisi Chuo cha Kodi tuko chini ya Baraza la Vyuo vya Ufundi NACTE, ambao wanasisitiza sana excellence, umahiri.
Sawa? Kwa hiyo sasa na sisi tunafuata hiyo hapo. Kwa hiyo mwanafunzi akiwa pale chuoni anaondoka na umahiri kiasi kwamba akienda nje akishamaliza pale anakuwa tayari kufanya kazi. Na wengine wanafikiri labda mimi nikimaliza chuo cha kodi lazima niajiriwe Mamlaka ya Mapato Tanzania. Hapana. Kuna uwanja mpana wa kuajiriwa na kujiajiri kama umemaliza chuo cha kodi. Sio lazima umalize, I mean, sio lazima uajiriwe na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kuna sehemu nyingine tu ambazo ukaajiriwa, na cha msingi kabisa ni kujiajiri wewe mwenyewe. Tunajua kwamba serikali nafasi za ajira ni chache. Kwa hiyo sasa tunawajenga vijana kiasi kwamba akimaliza pale anakuwa na uwezo wa kujiajiri. Maana akishajiajiri anaweza taka ajiri na wengine. Kwa hiyo sana sana ndio maana tunasisitiza hiyo kumaliza pale akiwa mahiri wa kufanya kazi kile alichofundishwa.
La mwisho kabisa, wito wako ni upi kwa Watanzania, wazazi, wanafunzi wa kidato cha sita ambao ndo wahusika zaidi wa maonesho haya?
Wito wangu ni kwamba watembelee maonyesho haya na wakaribisha chuo cha kodi, waje wajionee program tunazozitoa, watapata ufafanuzi zaidi. Kama hawana sifa ya kujiunga na hiki chuo, basi tunawashauri waende sehemu nyingine ambapo wanaweza kupata hizo sifa. Kwa hiyo nawakaribisha. Kama watakuwa na maoni kuhusu chuo chetu wanaweza wakawasiliana nasi kwa njia ya barua pepe ita@tra.go.tz. Wanaweza hata wakafika chuoni vile vile kuweza kupata maelekezo mengine. Nawakaribisha sana katika banda la chuo cha kodi. Chuo chetu kiko Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kiko ile barabara ya kwenda ITV. Ukishuka moja kwa moja tu karibu na Baraza la Taifa la Vyuo vya Ufundi, basi sisi utatukuta hapo. Karibuni sana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, tunaambiwa Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinapiga hatua sasa hivi katika uchumi, katika kukuza uchumi. Tunakuza uchumi wa taifa, lakini pia tunakuza uchumi wa mtu mmoja mmoja. TRA, chuo cha kodi Tanzania kinasema tunafundisha kwa njia ya umahiri ili mwanafunzi anapohitimu masomo aweze kujiajiri, lakini pia aweze kuajiriwa. Mimi naitwa Mwanahamisi Sime kutoka katika banda hili la chuo cha kodi. Nikushukuru sana, endelea kuwa na sisi ili uweze kuyapata yale ambayo yanaendelea kuhusu elimu ndani ya Tanzania.